Maisha. Ndio maana nimeona kwenye kukusaidia kutibu tukupe bima, ni mwaka mzima utakuwa unatibiwa bure. Sasa tuje kwenye maisha yako, tukusaidie nini?
Naomba msaada wa nani wa mbolea.
Kwa mbolea.
Ndio.
Mbolea nikikupa itaisha, utakuwa una chakula kesho. Tukusaidie nini?
Sawa.
Haya, huna.
Ndaomba hata nani?
Au usifikirie tu kwamba nitaomba, sababu hapo watu wanakuambia sio biashara yako.
Hapana. Hapana.
Kwa sababu wewe umepita kwenye haya maisha yote kwamba yani moyoni mwako kwamba usema ah, mimi ningepata kitu fulani ningeweza kuendesha maisha yangu.
Ndio. Ndaomba. Ndio, nilikuwa naomba hata mtaji mheshimiwa nifungue biashara yote.
Biashara gani? Hamna biashara yoyote inaitwa
Ndio. Hata
biashara gani? Maana wewe ukipewa mtaji wa biashara yote utaisha, utakufa, utasema sasa mheshimiwa, ningefanyaje?
niombe msaada basi mheshimiwa hata wa bajaji.
Msaada hata wa bajaji wewe unaweza kusimamia?
Ndio.
Mtu wa halmashauri wa hapa yuko wapi?
Ningeweza kusimamia.
Nani? Mtu anayehusika na vikundi ni nani? Yuko wapi?
Lilian afisa maendeleo halmashauri ya mji Makambako.
Hebu Lili mara moja.
Lili, popote ulipo karibu.
Sisi hatukupi hela ya bure, tunakukopesha kwenye vikundi vya halmashauri. Usimamie, urudishe. Umenielewa? Hamna hela ya bure. Hela ya bure itakupumbaza. Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa sababu mimi na mzee mmoja na mtu. Tusikilizeni. Lilian.
Ndio mkuu.
Wala wewe relax. Wewe ulikuwa na shughuli zako kule. Huku huna kesi. Tusikilizane. Lilian. Huyu chukua watu wako. Unaweza ukawatuma watu wako ukaenda mwenyewe. Lakini kwenye kesi yake nenda mwenyewe. Unasikia Lili? Kwenye ubalozi wake pale anapoishi upaone, ujue kama kweli ni mkaazi au amekuja tu kujipachika kutokea Songea akajipachika. Akaja kwenye mkutano wa kiongozi akatoa machozi, akaomba msaada. Jiridhishe. Ukijiridhisha, ufuate historia yake yote. Kama kweli ana mke, ana hao watoto, pale ni kwao, kuna watu wanaomfahamu, hata kama ana ndugu wanaomfahamu, ujiridhishe taarifa yake yote uwe nayo. Alafu uangalie kama ana sifa za kukopeshwa kama mtu mmoja, tumkategori kama mtu mwenye mahitaji maalum, apewe ule mkopo wa chombo hicho cha bajaji na awekewe utaratibu wa kufanya marejesho ili awe na nidhamu. Kwa sababu tunao watu wako Njombe, tuna mtu Njombe hatoki ndani, alianza kukopa shilingi 400,000 akaenda milioni 1 mpaka amefika milioni siku 10 na ngapi hivi. Agata, yule mtu ulienda kumtembelea? Ulienda wewe, tulimtuma mtu mwingine? Hebu njoo. Kwa sababu tuna mtu ambaye ni mlemavu yuko ndani kule Njombe, lakini tumemsaidia. Hebu Agata, elezea yule mtu.
Tulienda na mkurugenzi
Yule hali yake yukoje?
hawezi kutembea.
Anakaa ndani.
Ndio.
Alianza kukopa kiasi gani? Unakumbuka? Lakini mara mwisho umemkopesha kiasi gani?
Milioni 36.
Ndio. Tuna mlemavu yuko Njombe, atembee yuko ndani tu na ana watoto.
Ndio mkuu.
Ana watoto nadhani si watatu.
Watatu.
Ana watoto watatu. Alianza kukopa hela za halmashauri kutoka hela ya chini kabisa mpaka mwaka jana umemkopesha milioni 36. Alikuwa ni nani mliye naye? Kuruthumu?
Ndio.
Nadhani Kuruthumu yuko hapa. Kwani yuko wapi Kuruthumu?
Ametoka kidogo.
Maana nataka mumpigie makofi. Kwa hiyo mumpigie akiwa hayupo. Mkurugenzi wa Njombe mji. Kwa hiyo tuna mtu ambaye hatoki ndani, ni mlemavu. Hatoki ndani. Lakini amekopa mpaka milioni 36, alikuwa anataka kukopa hais. Kwa hiyo ninachosema, wote tukimhurumia huyu bwana ni kitu kizuri, lakini tumemsaidia. Tutakuja hapa na machozi, tutatoa sadaka hiyo 200,000 anakula kesho inaisha. Baada ya hapo mtakutana naye wapi? Lakini Lilian, ni Lilian ni nani? Dadangu Lilian, ukimchukua ile huruma yetu sisi kama serikali ni kumwambia Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo ya hela za haya makundi. Kwa mtu kama huyu anapata sifa ya kupewa mkopo kama mtu binafsi, sio kama kikundi. Anapewa, anafanyia utaratibu, anaajiri mtu atakayeendesha ile bajaji, Anafanyia utaratibu wake wa marejesho. Akiwa mjanja, baada ya mwaka ataongeza bajaji ya pili. Tumempa bima, taratibu mguu itamsaidia kwenye shida ya kifafa. Na ndugu yangu wa bima, ona na wewe mwenyewe utakapomkatia bima, tupate taarifa zake, tumpe na mtu hapa, tumfuatilie. Maana huku Tanzania machozi yanapoteza watu wengi. Unakuja unamhurumia mtu, kumbe shetani. Unampa hela akipeka ile pa Songea. Akienda Songea akisikia kuna ziara ya waziri mkuu anajitokeza analia. Kumbe huko alishawapiga. Kwa hiyo huyu kama umekuja huku, maana yake ni kwamba tunakusajili hapa. Umenielewa ndugu yangu? Tunakusajili na sisi tutakusaidia. Hiyo bajaji utapata, utaajiri mtu. Nadhani kina Lilian hapa ni watu ambao wameshafanya hizi kazi muda mrefu. Hilo litakuwa ni la kudumu. Tutakuwa tumekupa nyavu uvue samaki mwenyewe, badala ya kupa samaki ukala akaisha ukaanza kuomba upya. Sawa? Kwa hiyo ndugu yangu, kakangu, kata bima mpatie na Lilian nimsaidie. Tukikimbizana hata kama tunamuombea exemption, tuifanye kama treat kama exception case, ili aweze kupata kwenye kota hii, kwenye ile mikopo yenu ya bajaji, mpate mtu ampe. Yeye halmashauri inaweza kaomba hata garanti kwamba tumechelewa, lakini anaweza akapewa bajaji akaanza. Dasi, ulikuwa na jambo? Ndio. Kwa hiyo kesi yake tumemaliza.